Mnajifanya mko very smart, mmetengeneza mpaka kwa huko juu hivi mmeweka na mawe, sababu hii cement ni mpya. Hii cement ni mpya.
Hii ni mpya sana.
Kwa hiyo mmejenga, mmekuja kuziba juu wakati kreki iko chini. Maana yake ni kwamba baada ya muda hapa patapasuka tena. Sasa sijui hapa mmekuja kumdanganya toto nani. Sitaki stori nyingi na hii barabara. Sitaki stori nyingi na hii barabara. Mkandarasi uko wapi? Ni wewe mkandarasi?
Ndio.
Ndio umejenga barabara yote?
Ndio.
Nataka utindue kuanzia kule, utatindua. Na kule nyuma kule, nikija nikakuta sehemu nyingine ambayo imepasuka tena, utatindua tena. Unanifahamu? Nataka utindue, urudi kwenye ule udongo uliosindilia chini. Mimi sio mtaalamu, lakini ukiona kreki na mlea, maana yake ni kwamba udongo ulioweka chini hapa aidha ulikuwa mbichi ama hauna ubora wa kuweza kuhimili kukaa na hii juu. Mifereji kule sina shida nayo, lakini nikileta leo fundi anijengee nyumba yangu kwa pale juu, wajibu wake huyo fundi pia ni kuangalia kreki iliyopita kwa chini wakati anajenga na kuiziba. Ndio kazi yako nyingine ilikuwa. Sio kwamba kwa sababu umejenga hapa sijui pametinduliwa sana, mfereji wa zamani kule umeenda kupasuka. Utatindua kuanzia pale. Nani yuko wapi? Bosi, ili hapa paweza kutengenezwa vizuri hapa, anatakiwa kutokea wapi? Yaani tindua, lete greda, toa hili lote. Jenga upya kwa gharama zako. Na nakupa siku 7. Leo juma ngapi? Jumatatu, Jumanne nikipita hapa nikute umeshatoa kifusi chote, unaanza kutengeneza upya hapa. Unanifahamu? Unanielewa? Hizi ni fedha za serikali. Mnapopewa kazi ya kufanya lazima mfanye kazi mkiwa mmenyooka namna hii. Barabara haiwezi kupasuka ndani ya mwezi mmoja wakati haijaanza kufanya kazi. Alafu mnipe story ya kwamba eti sijui palikuwa pamefanya haya. Kule pembeni kumepiga kreki. We nani bosi kubwa? Kule pembeni kumepiga kreki kwa sababu huyu alikuwa anasindilia, si ndio? Na hapa kwenye lami
Hapa kwenye lami kwamba kilichotokea kule baada ya mvua kunyesha, ile pale
Ehe. Barabara zote hazipitiwi na nani mvua. Ni barabara hii tu ndio ambayo kumepiga mvua kubwa ya kutisha Iringa, mvua kubwa kweli kweli kiasi cha lami kuweza kupasuka. Kwa sababu kisha pasuka hapa ni lami, sio kule. Kisehemu cha kule kina shida, lami ndio iliyopasuka. Na sio kwamba hamjaiona, wote mmeiona, ni lami ndio iliyopasuka. Lami ndio iliyoweka mfereji. Alafu bila aibu mnakuja kusiliba pale juu. Ili tobo ile kule chini lifanyeje sasa? TAKUKURU mpo? Hapa naomba utaratibu wa namna ambavyo hii njia ilivyojengwa, naomba taarifa yake. Sawa? Project hii ya barabara hii. Hii yote kutokea kule sio mpaka kutokea kule hivi, naomba taarifa vizuri ndani ya nafikiri mpaka Jumatatu. Nafikiri Jumatano nikupe. Jumatano naomba nipate taarifa ya hii barabara hapa. Na barabara zako nyingi za hapa mjini ni mbovu. Unafahamu? Na mimi nafahamu kwa taarifa yako. Na nilishazipitia kabla ya kwenda na wewe. Kwa hiyo leo tunapita kwenye barabara ambazo mimi nishazipitia pia. Kwa hiyo naomba ujue. Kwa hiyo mnapotayarisha taarifa zenu mnitayarishie mkiwa mmetulia kweli kweli. Mheshimiwa Rais anahangaika sana kutafuta fedha kwa ajili ya barabara za nchi ziweze kuwa sawa. TARURA mnapata fedha nyingi sana. Mnashindwa kusimamia. Nina taarifa za barabara zote, za rami, za vumbi, madaraja, mpaka mafundi ambao nilipita, kuna barabara nilipita nikakuta mafundi wanasindilia hivi na kile kama kimbao. Na nikawapiga picha. Na ndio maana tukimaliza kikao hapa, na kikao na wewe kwangu ofisini kwangu.